Kocha mkuu kama yule anasimama, usijue tatizo hilo. Saidi kamua kusimama, wajina kamua kusimama. Tano sawa, lakini ndio hasira zimeishia pale. Sasa wale watu wa kuwafunga goli tano wale wanahema. Kuna mtoto mmoja mwanangu aligeuzwa kama la tatu hivi.
Na nani?
Macha sawa wenzangu. Wanasimba wenzangu.
Na wamemind.
Wamemind kishenzi. Mimi ndo nasema TFF wa kushtakiwa. Tena FIFA wakijua TFF wanaweza wakafungiwa.
Goli la kwanza dakika ya kwanza.
Kwanza pale walichelewa. Ilikuwa inatakiwa sifuri goli.
Hii.
Ile pasi ikachukuliwa.
Ehe.
Kuchukuliwa ile pasi ikapigwa pembeni, ikaletwa kati.
Wacha.
Afu watu wakaulizana.
Wakina nani sasa?
Si watu, kuna wachezaji wameomba uraia, kuna mchezaji wa Yanga yupo pale kwa mkopo. Naye yupo. Lakini unajua Mtale unaweza kumweka Simba na Yanga afu na wenyewe akamweka Patrick Mwenda. Mtale karudi. La tano eti naye anapiga simu. Wewe mdathiri wa watoto wa kuwapigia simu. Mdathiri jamani, Yanga wamechanganyika.
Juzi ile.
Yaani walikuwa na hasira za kule kutokupita kule.
Hasira za nini sasa? Wapi? Kutoka ndo wanarudi kwenye wewe.
Wanamfunga nani? Nisimalize maneno maana majamaa.
Niko na stori zangu kama kawaida na mzee Saidi hapa baada ya michezo ya FA kutamatika juzi pamoja na jana, Young Africa amempiga mtu goli 5. Uliziangalia lakini?
Niliziangalia Aziz Ki kataa kutoka.
Kataa kutoka.
Kajizila.
Kajizira kwa nini sasa?
Si hawafungi wale watoto. Wewe mpaka goli dakika 30 watu hawajapata goli. Aziz Ki anamwambia kama mtaki semeni mimi nitoke nje bana, mimi nimechoka bana. Wakakwatua wale watoto fya, wakapita naye, kakaa chini ananyosha mikono kajua leo babu kageuka kawa kocha.
Yeye mwenyewe alikuwemo lakini.
Yeye mwenyewe sikakosa karibu matatu. Kila akipiga anawalalamikia wale hawampelekei vizuri, yeye akalifumua.
Sasa analalamikia nani?
Sasa kawa anahangaika tu, kila akihangaika vitoto vimekuja kaa vimbwa mwitu. Unajua mbwa mwitu wanavyovamia. Basi ndio aliendea vile vile.
Watatu watatu hivi.
Watatu watatu wakaenda wakachukua mpira, wakakwatua mguu wa kushoto. Aziz Ki chini, nikaona kazi imeanza huyu. Kazi imeanza, kajizila bwana. Kainuka kaanza kuwafokea wenzile. Leteni mipira huku. Wengine wanageukia pembeni, wanaangalia pembeni.
Yeye ndo atengeneze mipira afu anaomba mipira.
Hata atengeneze mpira wakati vinaenda vitatu vitatu kwake. Hivi wewe peke yako vitatu vinakuja utaviweza?
Kwa
Ukipiga kofi hiki kimezungukia huku.
lakini kocha alisema kwamba bwana sisi tukienda kucheza na Yanga tutakimbia kuliko wao.
Alisemaje? Ndio na kweli vimekimbia, kwani hukuviona? Sasa hasira zikaona Sasa ngoja tumalize hasira hapa hapa.
Hata kama wamekimbia wamefungwa 5.
Wamefungwa tano sawa, lakini ndio hasira zimeishia pale. Sasa wale watu wa kuwafunga goli tano wale.
Walitokea wafunge ngapi?
Hata mbili tu, moja wawaache waende zao. Hata wewe full mkoko wote wa ndani mle mnaenda kufunga vigoli vitano.
Sasa
Mimi nakwambia wewe.
wewe unataka wafunge goli 2?
Hata viwili tu. Bwana nendeni.
Golini.
Hata magoli yote sita, matano sijui na waongeza na moja. Mimi nimeonea huruma Aziz Ki tu. Kaenda kucheza na vijukuu vyake anahangaika.
Kaenda kucheza na vijukuu.
Vijukuu vile. Sasa wewe kuna mpira pale, kuna mtu mkubwa pale. Au kwa sababu sikuwa karibu na
Hata hivyo kama Yanga angefungwa je?
Ake Mungu wewe.
Ungegaragara.
Yaani afungwe na wale watoto. Mimi ningewaambia watu wajiuzulu wale uongozi. Wote ngambia jiuzuluni. Mfungwe na wale watu toka milimani wale.
Kwamba tokeni wote, tokeni wote.
Wale sio wametoka Mwanza wale.
Wale wa Mwanza Copco.
Popcorn mimi naweza nikasema popcorn. Sasa ndio inakuwa kama makopcorn yale ya kula. Bana mpira ule. Wale Yanga jana wamechezea hasira juzi.
Juzi ile.
Yaani walikuwa na hasira za kule kutokupita kule.
Hasira za nini sasa? Wapi? Kutoka ndo
Wakasema hasira zetu sasa tuwarudishe wanetu hapa. Washabiki wetu.
na mashabiki wenyewe hata hawajajaza uwanja.
Bwana hawakwenda, walienda wale wenye roho ngumu kama za kwetu ndio wameenda mule kwenda kuchungulia Aziz Ki.
Kwa kile kisasi.
Kile kisasi kile kimekutana na mtu mwingine kala tano. Ikawa watoto watu wameonea.
Maskini wewe. Hasa 5 si wangepeleka kule kwa ule wa kwenda robo.
Wakwenda robo nani? Mwarabu. Mwarabu alizinda golini hataki kutoka. Kila wakimwambia njoo siji. Wakipiga cha cha njoo siji.
5 ndio naenda kumpiga kopo.
Wanaenda kumwacha mtu mmoja tu. Kwa si ndio tano namalizia hasira zangu hapo. Kikosi kipo vizuri. We kocha mkuu kama yule anasimama, usijue tatizo hilo. Saidi kamua kusimama, wajina kamua kusimama.
Anasimamia Copco.
Anasimamia kopo. Go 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 go. Welcome. Nikaona we Saidi na nini bwana? Poko poni.
Wajina Copco.
Poko ni hapo.
Ndio unaongeza kabisa I'm going to 5 3 5 9 Aziz Ki hawanisiki hawa waji huku hawaniletei mimi mpira.
Wakopko.
Go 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 Aziz Ki what? Ndio si unawasikia, unajua wamecheza hawana washabiki.
Walikuwa wachache sana.
Yaani wachache, kwa hiyo unachokiongea kinasikika.
Kinasikika kote.
Kinasikika wote. Sasa katoka pale wajina wangu kasimama. Mimi na wajina mzungu. Wewe unafanya mchezo nini?
Wacha.
Ha, si yule pale. Ukiandika jina la Saidi unaandikaje kwa Kiingereza au Kifaransa? Si ndio vile wanavyoandika vile.
Jina Saidi. Kola kwako limeandikwa Kiswahili.
Sasa sio mimi unaandika kwa Kiswahili Saidi. Mara moja na Saidi.
Na inavyoonekana wewe ulikuwa mdogo ulikuwa unaitwa Side Boy.
Sasa jamaa yangu yule kaniona, jana nimemwonea, juzi nimemwonea huruma sana yule.
Ziki.
Sana.
Kwa nini? Kwani mbona wamecheza wengi mle hadi Dube alikuwepo?
Dube naye kahangaika kaamua kuliweka la tu. Yaani kaliingiza ghafla tu watu wameenda wanashangaa ile goli limeingiaje, yule mtoto kapitiliza. Sikaenda force, mtoto kapitiliza yule.
Nani kaenda force?
Yule beki yule wa Copcon. Kakimbia kapitiliza pia. Kupitiliza Dube akaona ndio hapa hapa nikichelewa tu vimekuja kasi afu sipati goli.
Wanakuja wengi. Akaweka.
Akaweka pale pale tu goli. Akaona ngoja niwahi hapa hapa.
Kwa zile ziko hasira za kutokwenda robo.
Zile hasira za kutokwenda robo.
Na mashabiki wamekaa hasira za kutokwenda robo.
Si tumo. Na ndio maana sio wengi. We Yanga wanajaga hata kama katimu kachochoroni wanacheza na Yanga.
Wakiwa vizuri lakini.
Yanga wanajaga wakiwa vizuri. Sasa wamewakela hawajaenda. Wewe umeona kwetu bwana mapema wamejaa.
Ngoja kwanza. Kwenye ile mechi ya juzi umependa goli lipi la Mudathiri, Duke Abuya, Dube ama nani Sheani, umependa lipi yani?
Mimi nimelipenda goli la Sheani.
La Sheani ile la kwanza.
La kwanza lile.
Umelipendea nini?
Baada ya dakika 32 haijapatikana goli. Sasa mbona unacheka? Unacheka nini?
Kwamba baada ya dakika 32 hamna kitu.
Dakika 32 nyo watoto wale mnahangaika nao hamna kitu. Yule mtoto akaona ujinga huu, lete.
Hawa watoto wenzangu hao.
Watoto wenzangu hawa. Kaenda kule tu akaliweka, kashuka.
Hivyo.
Nikajua mtoto kama kwa ameanzisha.
Wameanzisha.
Sijui kukaa sijui na Aziz Ki akatupia. Mimi nimeshasahau muda.
Dube.
Dube ndo alitupia la pili.
Dube naye alitupia, akaja Mudathiri mwishoni kabisa.
La pili. Mwishoni Mudathiri ndo anaenda kuweka goli la tano, eti naye anapiga simu. Wewe Mudathiri wa watoto wa kuwapigia simu. Mudathiri jamani, Yanga wamechanganyikiwa.
Kama Yanga amechanganyikiwa.
Aka Mungu Yanga wamechanganyikiwa. Yaani ulimi, yaani naonea huruma kweli. Na maneno ya mitaani ya wajomba huku.
Wao sasa hivi anasemaje? Wanaomba mtoke mapema na nyie kimataifa.
Kama wao ndio wanapanga riziki kweli tutatoka, lakini kama sio wao, ngo hatutoki.
Kama Mudathiri anawapigia kopo.
Bwana we, katoa bwana Shingadi. Halo. Yule naye Pascal Kapombe naye anasema haya, huyu Mudathiri anapiga simu na Mudathiri unapiga simu na nani? Na Kopkoni. Kopkoni ndio unampigia simu. We bwana we. Kopkoni. Kopkoni ndio unawapigia simu Mudathiri.
Kopko so kopkoni.
Hivyo hivyo wewe utaweka sawa. Ndio Kopkoni hao hao unawapigia simu. Yaani halo Kopkoni nimewafumua. Aibu ile.
Ila umemwona Israel Patrick Mwenda assist hizi.
Mbili yes. Ataka cheza na nani?
Saidi.
Ataka cheza na nani? Atoe assist wakikutana na Lumendagu.
Wamwendagu nani?
Kama wale Waarabu wamezinda tu hawaji. Utoe assist hizo.
Wapige na Waarabu hivi.
Piga na Waarabu. Waarabu wameshapiga, wamepiga kulu walau zao. Kila jua ukiliona saa 8 unaona kama saa 12. Bwana tuwafunga hapa, tuwafunga hapa. Ule mpira achana nao. Tuwafungia hapa, tuwafunga. Mpira umekataa kuingia golini.
Au ingi.
Waarabu na Yanga. Mpaka golikipa anafanya nyaku nyaku nyaku, kenda kaunyakua ule kama kifaranga cha kuku kinabebwa na mwewe. Mpira mimi nikasema Mungu wangu, nikashika kichwani kabisa lisiingie goli. Mara limegoma, nikasema afadhali.
Limegoma. Kuna moja ikaja ikamgonga mzizi da, ikapungua speed.
Bwana, si ndio hiyo hiyo? Si ndio hiyo anaenda kuuokota. Sasa asila wameenda kumalizia kwa koni sijui. Sasa manyanyaso hayo.
Manyanyaso wapi, si ndo wamejiweka kwenye reli wale.
Nani kajiweka kwenye leli?
Kopko.
Kopko ndio umejiweka kwenye leli au umepangiwa?
Wameingia kwenye reli watu wakapita nao wa. Hawa ndio wa kuanzia hawa.
Kwa hiyo ndio Yanga wanajiweka sawa na Copcon.
Wameanzia pale.
Wale
Yaani mechi zilizobaki zote visasa.
visa
Wanakuja kumalizia. Wakishafungeni nyie ndo wanarudi kwenye wewe.
wanamfunga nani? Nisimalize maneno. Maana majamaa. Yale majamaa.
Yanafufukia kwako.
Yanaweza kafufukia kwangu ikawa shida. Barabarani nikapata tabu. Hali hii tu kwa watu wa Simba napata tabu.
Na hivi
Unawasaidia Yanga kikwapi? Wamo.
na unavyojimaliza hivi wakikufunga hata kazini usiingie.
Nisiingie kwa sababu gani? Nakuja hivyo hivyo nitafanyaje?
Mzee Kindeka utamkoma bosi wako.
Sio Kindeka. Sio Kindeka. Huyo bosi wangu mwenyewe, shughuli ninayo. Ehe.
Kwanza aliniuliza hivi siku hizi uongei? Uongei siku hizi? Nikamwambia mbona nimeshaongea. Si ulikuwa unawasaidia sana hao jamaa zako. Wako wapi? Wako wapi? Nikamwambia si bahati mbaya football. Football gani? Hamna cha football.
Sasa mbona kakasirika yeye?
Wametolewa. Kaambia haya bwana sawa. Sasa kumbe ndasemaje? Nikawa mnyonge. Nikamwambia haya bwana sawa. Sasa angalia vijana wanavyofanya kazi. Eti wachezaji wa Simba ndio vijana. Na mimi wale vijana sawa twendeni na Mukwala vijana.
Ameisusa timu.
Wanaoisusa timu. Wewe umeona juzi. Mfano juzi Yanga bwana hata wao wanacheza na timu ndogo. Unakuta hata pa kutokea hawana.
Wawe vizuri, mbona takwimu zinasema Simba wanajazaga?
Wale wanaangalia wanachungulia timu yetu iko vizuri. Tukienda tunapata mangapi? Sasa wanaangalia Copcon, wale Copcon wanafungwa, tuna Yanga hata tusipoenda, ndio maana hawajaenda matano. Lakini ingekuwa timu kubwa, hata mmoja usingemuona, wangekuwa wanaangalia kwa mbali, wamu ngapi huko?
MC Alger ngapi huko?
Ukisikia tatu ndio wanasogea.
Uwanja unajaa mwishoni.
Huo uwanja unajaa mwishoni, si wanajazaga uwanja mwishoni wale. Ndio unaona kijani tupu.
Lakini jana hii nyie nao
Sasa wewe jana umeingia kwenye mfumo.
magoli yenyewe yale pale, yani magoli sandakarao.
Hiyo ndio hiyo gonga kafile kwenu. Hiyo ni hiyo gonga kafile kwenu. Ndio ile pale watoto wale. Alafu wale watoto walikuwa wabishi wale. Si Wachaga wale.
Wabishi wapi? Wabishi dakika ya kwanza.
Wabishi dakika ya kwanza si ndio? Si ndio walikuwa wanakuja watu eti na wenyewe wanakula upepo. Wewe ule upepo una Simba. Unatafuta matatizo, utatokwa na vichomi. Watoto walikuwa wakianguka chini pa kutokea hawana. Wanahema. Kuna mtoto mmoja mwanangu aligeuzwa kama la tatu hivi. Na Chasambi.
Na nani?
Chasambi ana roho mbaya yule. Ndio maana mimi nasema watoto wao wanapewa nafasi ya kucheza.
Akamgeuza mara tatu.
Kamgeuza mtoto kazunguka, afu akadondoka chini. Kauliza vipi huyu? Refa kapuliza filimbi, faulo.
Atakuwa kafa.
Kapuliza filimbi, anajua Chasambi labda akampiga kisukusuku. Chasambi anamwambia mimi refa sijafanya chochote. Kuja kurudia replay sasa ile. Hama ile replay ile unajua ha.
Replay.
Hiyo replay yenyewe. Yaani Chasambi aliuchukua ule mpira akiugonga.
Refa aliangalia replay.
Mimi sasa nilivyoangalia nikajua huyu kweli kamgonga yule mtoto, kumbe kauchukua ile wap, wap, kageuka.
Wewe. We.
Afu akaiweka pembeni kwa noma.
Kwa kijana alikuwa anang'ang'ania kuendelea kukaba.
Yeye alitaka kumkaba, si walikuwa wewe hivi wewe sasa hivi ukikaribishwa unaambiwa bwana sasa hivi unaenda kuongea na waziri. Unajisikiaje?
Raha sana.
Sasa na wale watoto walijisikia leo tunaenda kukutana na Mukwala. Leo naenda kukutana na Noma. Leo naenda kukutana na Karabusha Mo.
Na Chasambi. Beki yako ya mpira hiyo.
Wewe beki ya mpira hiyo Karabusha Mo.
We.
Naenda kukutana naye. Mtoto kila akipiga mpira anampapasa hivi nani?
Ndio wewe.
Anampapasa akamwambia, "Why vipi? Why the problem?" Sisi kunishikashika bwana wewe namna gani? Cheza mpira dogo. Eti na wenyewe wanataka kushindana na Karabusha.
Karabucha mwana anambia cheza mpira.
Akamwambia kwani hujaona? Rudia, kuna sehemu hivi Karabusha Mo linamwangalia yule mtoto. Kitoto chenyewe kimeishia kwa pani hapo.
Saidi.
Yule Karabusha Mo.
Anaongea Kiswahili sasa.
Wewe wanajua Viswahili. Wanajua bwana, wanafundishwa, wameshajua Viswahili.
Goli la kwanza dakika ya kwanza.
Kwanza pale walichelewa. Ilikuwa inatakiwa 0 goli. Goli la pili ndio dakika ya kwanza. Si mmejipendekeza wenyewe mmeingia kwenye talanta. Sasa
Kongoja Yanga wamelipiza kisasi ila nyewe mmefanya sahihi.
sisi sasa bwana si wazee wa nyasi bwana. Tuna shida gani bwana sisi? Tukanyaga twende ondoka.
Wacha.
Sio gonga twende, kanyaga.
Twende ondoka.
Ondoka. Sasa unasubiri nini?
Bwana mpaka Joshua Mutale kafunga.
Anajitengenezea mazingira ya kubaki. Wewe ujitengenezea mazingira ya kubaki watu wenyewe Kilimanjaro wale. Lakini unajua Mtale unaweza kumweka Simba na Yanga afu na wenyewe akamweka Patrick Mwenda. Mtale karudi. Mtale karudi.
Akamweka Patrick Mwenda.
Wamweke Patrick Mwenda afu na Mtale na atupwe pembeni. Kwanza wasubutu Yanga.
Hawezi.
Hawawezi hata
Hiyo bato itakuwa balaa.
kwanza mpira ukipita tu ya kwanza. Saidi toa huyo, sitakuwa hapo. Toa huyo, hatumtaki. Katoka wapi? Atoke mapolini aje achezee Yanga.
Kama kwa sababu katokea huko Simba akakunja kona.
Sasa huyo kakonja kona kwao huko. Toa huyo, achezi yule. Unafanya wewe unatoa mchezo na Yanga.
Watu
Yanga hawakubali. Wasi kuna sakata la kusema wachezaji wanaomba uraia.
Umeliona hilo?
Wewe bwana wewe, watu wajanja. Ile imetupwa ile.
Imetupwaje?
Ile imetupwa kizani.
Kizani ndo nini?
Yani yani jiwe limerushwa lile, atakayefanya aya limemgusa hilo.
Gizani.
Lile jiwe limetupwa afu mwenyewe aliyolitupa kanyuti.
Yaani sio wale.
Sio wale, yani kanyuti.
Anasikilizia pembeni.
Kwani Mzee Saidi, yani wewe ukilichungulia ile sakata yani unaonaje yani?
Sasa maneno hayo usiyafute.
Sawa.
Mimi ndio kila siku nawaambieni Yanga waguruguru.
Wameingia Yanga tena.
Yaani Yanga na Simba. Sasa Yanga kalianzisha. Singida litupe hilo kizani. Wewe utasikia tu watu watajibu. Mimi nakwambia Yanga na Simba wale wanajuana. Wale Singida wanasema kuna wachezaji wameomba uraia, kuna mchezaji wa Yanga yupo pale kwa mkopo, naye yumo mule.
Ah. Kwa hiyo wanawabadilisha hadi wa Yanga.
Sasa yule mchezaji kasajiliwa na Yanga, yule yupo kule kwa mkopo Singida United.
Singida Black Star.
Singida ya Black Star yupo kwa mkopo kule. Sasa wale wanasema wanataka kuwabadilisha wao raia wa Tanzania. Sasa unajua hapo wanafanyaje? Kwenye usajili ulipi dola 2500. Mchezaji huru wa Tanzania.
Yule ni MTZ.
Huyu ni MTZ sikapewa uraia. Wewe viongozi wa Simba na Yanga wana akili za mbali wewe.
Sasa ngoja. Hao sasa. Hasa hao ndo wa Yanga ndo wafanya sisi Singida Black Star.
Singida Black Star wewe nakwambia hivi, yule mchezaji wa mkopo aliyokwenda kule Singida Black Star.
Yupi?
Mimi jina yake simjui, Mnigeria. Watu wameshazifunua funua, ila kusema watu wanaogopa, washazifunua wamezipekua. Aliyeanzisha nani? Kwa hiyo yule kaambiwa wewe rusha jiwe kizani, atakayelia yumo.
Atakayelia ndo huyo huyo. Ndio maana kumbe mnalalamika nyie.
Sasa kumbe sisi na sisi tunao. Na sisi tunao hawa.
Nasikia na nyie mmeandikisha wachezaji 9.
Tisa, sasa sisi ndio huyo nani kalia sasa.
Ndio nyie mmelia.
Sasa kumbe atakayesema ujue huyo limempata.
Ndio limemuhusu.
Sasa na mimi huyu katumwa huyu. Katumwa na mimi ngoja niseme sasa. Na mimi nao tisa.
Ila ngoja, yale magoli ya jana lipi umelipenda zaidi ukiachana ile ambalo Awesu alitoa pass pembeni kapita ile pale. Mtu akapita nayo waya. Goli la Chasambi la pili hilo.
Bana hilo la Chasambi goli tamu. Lakini tamu na nani? Na ndio maana nisikilize Chagamba, na ndio maana mimi wanasema hivi, wale watoto wapate hata dakika 10 za mwisho kwenye mechi za kimataifa. Bana wale watoto watamu wewe. Hivi ulimuona Barua alichokifanya?
Wewe. We.
Barua aliugonga mpira mpira ukaenda ukatua kule. Nikasema kaugongaje huu mpira?
Ukatuaje sasa?
Nikanajiuliza kaugonga gongaje?
Yaani ukaingia goli.
Sio, yani kaugonga katoa pasi kule. Ile pasi ikachukuliwa. Kuchukuliwa ile pasi ikapigwa pembeni, ikaletwa kati.
Wacha.
Afu watu wakaulizana.
Wakina nani sasa?
Si watoto wale tunawakabaje hawa? Kocha yule akasimama akasema hivi, nyinyi waangalieni hapo katikati, chezeni sana katikati. Sasa mtoto anauliza ni mkabe huyu ni mkabe nani? Huyu kapita. Ni mkabe, kila akiambiwa mfuate yule, huyu kapita. Sijui huyu kapita.
Kocha anasema mkabe yule.
Mkabe yule. Sasa wewe unaenda kumuonesha mkabe mkwala. Wala jitu lenyewe mguu sawa sawa na miguu yake miwili wale watoto. TFF nao wanatakiwa washtakiwe. Mimi sina kwambia.
Walitokea kwa kipi?
TFF wanatakiwa washtakiwe. Yale matatizo wanataka wauawe watoto wa watu.
Kwa nini?
Pale hamna kitu pale. Wewe zile mashine zote zimefunguliwa, booster zinafanya kazi. Pale wewe unafikiri wangewekwa wote? Yanga wameweka Yanga hivi pale mbele Yanga nani amekosekana?
Alianza na Sheani.
Achana na Sheani, Sheani mtoe. Aziz Ki alikuwepo.
Pacome hajacheza.
Na lile libabu lile lingewavuruga wale watoto.
Wale watoto wale.
We mimi mwenyewe nimefunga break hapo.
Ungesikia 10.
Kumbe linaumwa labda ndio maana halijacheza.
Itakuwa anaumwa huyo.
Yule atakuwa anaumwa. Sasa si
Wale vijana wameweza kucheza na nyie wakaomba picha.
nilikwambia, lakini mimi mimi si nimekwambia.
Kwamba
Kwenda kukabana tu kwanza na kalabushi mo ni shida. Yaani wale watoto walikuwa hawachezi, kazi yao kuwashangaa wale. Yaani kazi yao kuwashangaa, control mpira namna anasogea ndio anapeleka mguu. Sasa wewe mbona unanishangaa? Cheza mpira dogo.
Cheza kwanza.
Cheza kwanza afu baadaye ndio tutatizamana.
Ukitoka nje tutashangaana.
Unafanya mchezo wewe. Wewe wale watoto lini wamekutana tena nani? Mimi mwenyewe na ubugubaguba wangu sijawahi kukutana na huyu nani, huyu mwenye rasta huyu nani?
Nani?
Huyu alikuwa anazichapa tu nyingi zinapita watu wanaweka magoli.
Awesu.
Awesu. Mimi mwenyewe sijawahi kukutana naye zaidi ya kumuona kwenye kideo. Wewe unafikiri nikikutana naye nitaacha kumshangaa?
Baada ya kumsalimia unashangaa.
Anashangaa tu akiniuliza mzee vipi, naambia ndio leo nimekuona. Na hamu nilikuwa na hamu kweli nikuone, ndio leo sasa nimekuona. Nafurahi kweli mzee wangu. Hata mimi nabaki naanza kuchekecheka tu. Hata nikataza mzee usichekecheke na mimi nimekuona leo. Unafanya mchezo.
Wewe mtu mzima usichekecheke sana.
Usichekecheke utapata aibu. Kumuona tu yule shughuli. Hata yule mtoto yule kama akakaa juu kapiga miwani yake, rafiki yangu anachezea simu, tukapiga pensi ya book ya nani ya jeans.
Wacha.
Ana chati tu. Anawaambia nyumbani
Kijana anafanya kazi nzuri.
anawaambia nyumbani kwao.
This of Tanzania from Simba. This pumzika leo, no kucheza. No.
Kamara huyo.
Kama anasema kucheza ni nini hapa nimetaja Kiswahili. Kucheza no ku play this kupumzika.
Play.
Yaani napumzisha mwili na wangojea jamaa.
Hatari. Nakubali.
Na wangojea jamaa.
Hatari.
Alafu kuna yako matano. Sita.
Magoli.
Magoli kipa sita.
Magoli kipa sita. Na nani tena?
Unatutaka. Tuna sita. Tukitoa Kamara unaweka Mwarabu.
Mwarabu ashaondoka.
Uongo, nimemuona kwenye mazoezi. Ukitoa Mwarabu unaweka yule Abeli. Nyie mtatafuta mwaka huu, yani mwaka huu kama tusipoleta lile kombe lile. Mimi naweza nikapumzika miaka miwili bila kuongelea mpira. Kama tusipolileta lile kombe lile. Soboto.
La shirikisho.
La shirikisho.
Kina Zamalek wamechoka.
Zamalek sikafumuliwa nyumbani kwake mbili.
Sasa kwa shafuzu.
Kafuzu ndio kafumuliwa. Sasa mimi nitamwacha Dar es Salaam hapa. Tena mimi naomba nipange na Zamalek mapema. Nimalizane naye yule. Tena naanzia kwake. Anakuja Dar es Salaam.
Unapanga wewe sasa.
Na Azizi ndio na mimi naomba kafu wafanye hivyo.
Wewe ndo kafu.
Si wana sio tusaidie hata mara moja tubebe. Na tukibeba lile mtatu mwaka huu tutapita kwenye vichwa vya watu.
Unakanyaga.
Wewe naambia kaa hapa. Nani mimi Yanga? Njoo simama hapa mimi nipite wewe. Hapo mimi kombe liko uwanja wa ndege ndio linakuja.
Inakuja.
Ah wewe.
Unamwambia Yanga alale wote upite.
Naambia wewe laleni hapa wanaume tupite.
We nani fulani wapi Yanga?
Mimi nani? Mimi mzee Saidi. We nani wewe? We mimi Yanga, kaa chini. Mimi nipite, napita juu kidume.
Unapita juu. Weka kichwa vizuri, kaza kichwa.
We kaza, kaza kichwa hicho. Tembea juu. Mimi nimewatabiria Yanga mnaenda, matokeo yake wananitia aibu nazomewa ovyo mimi. Hao wananikera hao. Mimi nimekaa nazomewa ovyo rafiki yangu. Kila nikipita huku hilo lilisema tena wenzangu. Wanasimba wenzangu.
Na umemind.
Wamemind kishenzi. Sasa hebu ngoja kwanza Chagamba. Sisi tukienda wote kula zile max zinazidi kuongezeka, wanne hatupungui. Ndio maana yangu. Ndio maana nikawa nawabembeleza Yanga, jitahidini mwende.
Hayo
Kama matokeo yake Mwarabu kaja hapa kazinda, wameshindwa kufungua milango.
sasa sana na wao wangekubishia siku zile zile, mbona wamesubiri mpaka timu imefuzu?
Walikuwa na wenyewe wanachungulia. We, walikuwa wanachungulia. Wao, ujue ngoja kwanza nikwambie.
Baada ya kuona imeenda.
Haya maneno nilikuwa nasema jamani Yanga magubaguba. Anasema lakini kimoyo anasema inawezekana ili mzee Saidi hili tusiongee sana mapema, hebu tusubiri kwanza.
Wao wenyewe sasa inawezekana. Tusiongee mapema.
Tukisema tuongee saa hizi itakuwa tunaweza tukaumbuka wote.
Tunaweza tukaumbuka wote. Mwacheni kwanza aumbuke peke yake.
Sasa na mimi nilipokuja kuwatisha nikamwambia mechi ya mwisho wapi? Wakasema Dar es Salaam. Nikasema mama yangu Yanga wameenda, wameisha.
Wamekwisha.
Lakini wakichungulia wanaona ngoja kwanza. Hakuna aliyebisha.
Hata mmoja.
Hata mmoja hakuna aliyebisha, akasema Yanga hawaendi. Tena walivyoenda kushinda kule, walivyowafunga wale El Hilal.
Wamebisha. Ndio watu wakafanya
Mama yangu ndio kabisa watu wakashona midomo. Wakasema kweli tunaenda nao hawa.
kuja hapa.
Kuja kutoka tu filimbi bwana
Wakaanza na Mzee Saidi.
watu wakaanza na mzee Saidi, yuko wapi huyu? Yuko wapi huyu?
Mkampe taarifa.
Mkampe taarifa. Mbea mkubwa huyu. Wamepita. Sasa kila nikipita huku nikikutana na nguo nyekundu tu mimi inabidi nilale. Inabidi nikwepe. Nitaulizwa.
Uache kutabiri tabiri.
Ah, sio niache kutabiri tabiri. Wao wenyewe viongozi wale. Haki ya Mungu mimi namlaumu Enzi. Tena nasema
Sasa kafanya nini?
wewe mechi inachezwa bado huko Dodoma unafanya nini bwana?
Yanga wamefanya hivyo, wamenyong'onyea sasa hivi.
Ah, Yanga wamenyong'onyea mpaka unaonea huruma ukutana nao.
Hawajasahau.
Wanajikaza tu kwa sababu mimi jamaa yao nawasalimia. Utasikia Saidi na mimi. Haya bwana mambo vipi na mimi poa. Ila unatukandiaga wewe. Yanga wajinga wewe Yanga. Mashabiki wa Yanga watata sana ni.
Hasira wameenda kumalizia kwa kopo.
Sasa hasira umeenda kuzitupa kwa Copco. Sasa ukikutana nao unaambia nini? Mbona mimi nimemfunga 5? Wewe umemfunga 6, mimi nimemfunga 5. Wanani alikuwa mkali zaidi?
Wakisha kuuliza hivyo anambia basi mimi niko robo, anaondoka mtu hapo hapo.
Tena kwa hasira. Sasa wenzangu
Huku kulikoliwasha huku.
huku nilikoliwasha huku. Timu haitupi matokeo mazuri nje ya nchi. We!
Wakakubali.
Huyu mzee anatutendei haki huyu. Huyu mzee hana akili huyu.
Nilisikia
Wanasemaje? Ubongo umeganda kama mende. Sasa jamani, ubongo wametupa matokeo nje bila kupiga kelele.
Sema mimi kusema na enjoy.
Watu wanaenjoy.
Mimi hapa huwa na enjoy.
Wewe, wewe. Kwani mimi si enjoy?
Umenyuti.
Hapo nimenyuti nasubiri timu italeta matokeo. Imeleta matokeo, Mungu, maneno yangu yamefanyiwa kazi. Napiga makofi.
Mzee Saidi, goli 11 lakini wale mfungwa 5 hawa 6.
Goli 11 zote za Simba.
So za Simba.
Sina Yanga na Simba. Yule 5 huyu 6. 11.
Hamuonee huruma vijana wa watu.
Sasa tuwaonee huruma, si wameingia wenyewe. Mimi ndo nasema TFF wa kushtakiwa. Tena FIFA wakijua TFF wanaweza wakafungiwa. Watoto wale wametoka kunyonya unawaleta kwa mijitu mingulumbembe kama Aziz Ki.
Alafu kuna mchezaji mmoja jana anasema anatamani kuichezea Simba.
Wa timu gani?
Wanani wa Kilimanjaro.
Ah, we bwana we.
Kweli?
Ya Simba ya watoto, Simba ya wakubwa.
Yaani bado ni mdogo, kwa hiyo ndoto yake ni kuchezea Simba.
Basi viongozi wamchukue. Wakamweke Simba B.
Kwa kipi sasa? Kama kiwango hana.
Sikaomba. Kiwango hana, atakayejua ni kocha, sio viongozi.
Kijana uko vizuri kwenye kuongea.
Yule kajitetea, si anaomba na yeye.
Anajielezea vizuri.
Anaomba.
Kwanza anataka kuichezea timu ya taifa.
Umeona maneno haya?
Alafu anataka kuichezea Simba.
Unajua amelenga vipi? Anajua nikienda timu ya taifa nitaitwa, nikienda Simba nitaitwa kwenye timu ya taifa. Kama vile Fei. Fei kachungulia nataka kwenda Ulaya. Sasa napitia wapi? Niende Azam kwanza. Kastop Azam. Nikitaka kwenda Ulaya nipitie wapi? Pitia Simba. Safari imekwenda. Sasa sina wa kufanyaje?
Hana hata mpango kwenda Simba.
Kasajili Azam. Kaongeza mkataba.
Ndio anakaribia na huo mkataba wanaompa huo.
Mkataba wamefikia mpaka mamilioni 40 sijui 80 huko. Mtoto kakataa.
Umeuona?
Si wanasema kwenye vyombo vya habari.
So kweli wewe unawasikiliza?
Hivi vyombo vya habari vinavyokuja vinakueleza wewe unavikataje?
Wewe una uhakika gani?
Na hakika asilimia 99.
So walisema Aziz Ki kauzwa na wewe ukaanza kupata faraja.
Nilikuja kuzipata nikaambiwa yuko Dodoma. Nikaja kwa Mavunde jamaa anacheza basketball yenyewe linakula zabibu.
Kwa Mavunde basketball
Linachokula zabibu nami kweli sio hili lenyewe hili Aziz Ki. Nikaja nikawaambia jamani nyinyi halijaondoka lipo.
yupo.
Watu wa Simba wakasema huu muongo mkubwa huyu. Anajua wapi? Jamani yupo. Muongo. Jamani yupo huyu. Siku ya kutangaza wachezaji Yanga, Aziz Ki kula miaka miwili watu wanadanganywa tutaenda kumsajili. Wewe msajili Aziz Ki.
Lakini watu walifanya hivi wakati msimu unaanza, kila akipiga nje.
Wamekandamiza lazima kuweka dole gumba muhimu.
Piga nje. Wakamwana ndimu kabisa kwa juu.
Uzuri wenzetu wanaenda kuwaombea wachezaji wao.
Kwani si hata Ateba alienda kuombewa, alikapita.
We Ateba kaombewa na nani? Hii naisikia kwako.
Hey, mzee Saidi.
Sisi tumpeleke mtu ende akaombewe.
Mzee Saidi.
Mimi sijaisikia. Kama kuna watu wamesikia labda, lakini mimi ninajua aliyeenda kuombewa atolewe upepo mchafu. Huyo nani huyo?
Dube.
Dube.
Na yeye tena mchungaji huyo huyo.
Na alivyoombewa tu akaweka.
Sawa.
Wakasema kumefunguka.
Kwanza alianza Ateba akafunga mechi ya jana yake, ndo akaja Dube.
Jamani, mi sijui. Wakasema kumefunguka, nikasema sasa msiseme, mkisema kumefunguka wale wanaoziba wataenda kuziba, wakaziba.
Watashindia mawili.
Wakashindilia tena, nkaa tuone baharini. Safari walienda kuzamisha baharini. Kile kidude kimeenda, kimeenda, kimeenda na mawimbi. Mara kikang'oka kwenye mchanga, safari utakipata wapi tena? Ukipati kafunga juzi, kamfunga nani?
Kafunga juzi.
Kamfunga nani? Watoto wamejichokea. Kafunga, kamfunga nani? Watoto wameshajichokea zao.
Haya mzee Saidi, sasa eti mpira usu mpira wanaocheza wacheza mpira zinaitwa ball.
Football.
Sio football.
Ni nini sasa?
Ball.
Ball
Ball. Ball, si ndio?
Ndio.
Sasa niko naulizaje? Ile nani filimbi anaoshika refa inaitwaje? Filimbi ile filimbi.
Si filimbi ya kupuliza ile prr.
Hicho Kiswahili, Kiingereza.
Oh.
Hapo.
Hey.
Mimi mwenyewe hata sijui.
Filimbi.
Hamjafika kwenye hayo masomo eh?
Bado. Itabidi nikamuulize mwalimu wangu kwanza.
Basi nyasi zinaitwaje? Hadi hapo.
Nyasi, nyasi si nyasi.
Hicho Kiswahili Kiingereza, yani Kiingereza cha nyasi.
Nyasi ndio Kiingereza kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili mkutupa.
Hicho kilugha chenu.
Si ndio sasa mimi ndo ninavyojua hivyo.
Nyasi ni Kiswahili. Basi mti unaitwaje?
Nyasi. We kwa Kiswahili majani. Hii majani kwa Kiingereza ndio manyasi. Sasa
Sawa, basi mti unaitwaje kwa Kiingereza?
stiki. Hey, leo nimepatia stiki.
Leo umepatia.
Stiki.
Leo stick.
Stiki.
Mti unaitwa stick.
Stiki sasa. Sasa kumbe unaitwaje mti? Mti unaitwa stiki.
Na fimbo inaitwaje?
Sasa fimbo si ndio imetoka kwenye mti? Si ndio wote na yenyewe stiki?
Leo bwana mwalimu kapatia leo.
Ah, leo nimepatia mwanangu stiki.
Sasa mti unaitwa tree.
Ah, sio tree bwana. No. No, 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 sio tree.
Mti unaitwa tree.
Tree vipi? Tree uji.
Tree ndo mti, stick ndo fimbo.
Ah ah. Ah ah.
Yaani kama kijiti hivi ndo
Kwani ngoja, mti fimbo inatoka wapi?
kwenye mti.
Sasa utasemaje mti utofautishe kati ya fimbo na mti?
Mwalimu wa Kiingereza ana kazi hapa.
Ana kazi wapi kati stick ni mti?
Sawa, mimi nimekubali.
Na mimi nimekubali ndio. Wewe uje niambie tree ya nini? Tree ya gari. Maana ukisema tree gari. Ha, sasa si ndio tulikuwa tunaendesha bado watoto.
Bwana mimi nimemaliza na mzee Saidi. Tumezungumza mengi kuhusiana na mechi.
Alafu bana nilikuwa nimesahau. Huyu mtangazaji huyu aliyotangaza mechi ya jana anakosea majina ya wachezaji wa Simba bwana.
Nani?
Ayatamke Kifaransa.
Pasco Kabombe. Faransa.
Kapombe.
Jina la nani?
Karabusha mo. Hasa anasema tukarabusha. Karabusha vipi bwana? Karabusha mo. Yaani kama anashindwa amuulize mwenzie nani yule mtangazaji mwenzie Mwamba Lumalila.
Nani? Baraka Mpenja.
Baraka Mpenja mbona anayataja vizuri? Unajua machezo, yani majina ya wachezaji wa Simba yana raha yake kuyatamka. Na jinsi inavyopigwa ule mpira.
Majina gani kama hip hop yale?
Kama hip hop. We nani anaimba hip hop Tanzania hii? Kama sio Marekani mwenyewe, tena Kimarekani. Unapenda uwe unasikiliza.
Mimi majina yenu yanakaa kama hip hop hip hop.
Sasa kumbe ndo majina ya kisasa.
Noma noma noma. Hip hop hip hop.
Noma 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 karibu chamo.
Karabuchomo. Si hip hop.
Tena kama noma unataka useme noma. Noma nakwenda. Taratibu yani huna haraka.
Mimi nitamtafuta Pasco nimtumie nimwambie mzee Saidi anaomba wataje majina yake vizuri.
Vizuri unayaharibu.
Kwani wewe waga unaumia wakigeuza majina yale?
Sasa laza inakosekana. Ujue laza na kucheza. Laza na kuongea. Kama una laza nani anayekusikiliza? Laza na kuongea. Usiataje majina ya Kiswahili utafikiri kama vile unawataja Wabantu bana, kama vile Mkude, we Mkude vyovyote Mkude, Mkwada vyote vinakubalika, mtu anakuelewa.
Sawa, maana kama umeumia mpaka umeamua mimi nafunga unaingiza ujumbe.
Ah bwana, sio siri, mimi nimeumia sana jana. Kuwataja, kuwatendea haki.